Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo. Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo mada kuu ikiwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Somo ambalo tunaendelea nalo, mada kuu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tukiwa sehemu ya 20 ya somo letu, tukiwa tumefika sehemu ya 20 ya somo letu ambapo bado tunajihusisha kujibu swali, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Ndilo swali ambalo bado tunaendelea kujihusisha nalo ili kuweza kupata majibu. Ni kwa namna gani ninaweza kutambua ikiwa nimejazwa kwa Roho Mtakatifu ama nina Roho Mtakatifu? Ni kwa namna gani unaweza kutambua kama una Roho Mtakatifu? Kwa hiyo nawaalika popote mlipo, kabla hatujakwenda kuanza kujifunza na kuendelea kujifunza, basi niweze kuwasihi tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu mtakatifu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupatia ya kuja kujifunza neno lako. Tunakusihi maneno yako yaweze kuwa njia ya kutusogeza kwako na ya kutufanya tuweze kutoka katika giza la yule mwovu, hasa tunapoendelea kujifunza na mada hii ambayo ni mada muhimu sana kuhusu habari ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Najua kwamba ndiyo makusudio yako kwamba ukatujaze kwa Roho Mtakatifu ili tukapate kuziepuka njia za shetani na tukapate kuwa watii na tukapate kuwa mitume tukiwavute wengine waje kwako Yesu. Tunakuomba Baba yetu mwema uweze kutusaidia. Msaidie mfuatiliaji na mtazamaji, mvute katika kuelewa hichi tunachojifunza. Nami Baba, ninaomba Roho wa mwanao Yesu Kristo awe ndani yangu, ili ninayoyasema yasiwe maneno matupu, bali ikawe nguvu ya kuleta wokovu kwa wale wanaosikia. Naomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Basi ndugu zangu, ninawaalikeni, karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo mada kuu imekuwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo, na leo tumefika sehemu ya 20 ya somo letu, ambapo bado tunajihusisha kuweza kujibu swali, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Ndugu zangu wapendwa, watazamaji na wafuatiliaji, na ndugu yangu popote ulipo, hili swali ni moja ya swali la muhimu sana la kuweza kutafuta majibu yake, kwamba tunawezaje kujua ikiwa kwamba tumejazwa na Roho Mtakatifu. Hili ni swala muhimu la kuweza kutafuta majibu yake, kwa sababu unatakiwa kuweza kuthibitisha ikiwa uko katika imani ama hauko katika imani. Basi ninapoweza kuendelea na swali hili kuweza kulijibu, niweze pia soma mafungu haya. Niweze soma pia mafungu haya ya ambayo yataweza kutuonyesha swali hili ambalo tunahusika nalo ni swali muhimu. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 13 mstari wake wa 5. Wakorinto wa pili 13 mstari wake wa 5. Hebu tufungue Biblia zetu twende pale. Wakorinto wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 13 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, hau hamjui ya kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Anasema kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui kwamba Kristo yuko ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Kwa hiyo andiko hili linatuambia tunatakiwa kujijaribu wenyewe na tunatakiwa kujithibitisha wenyewe kama tuko kwenye imani. Unatakiwa kujijaribu mwenyewe na unatakiwa kujithibitisha mwenyewe kama uko kwenye imani. Kwa hiyo ikiwa uko kwenye imani unatakiwa kujijaribu na kujithibitisha. Na anasema kigezo kikubwa kabisa hapa cha kuwa kwenye imani ni Kristo yuko ndani yako, ni Kristo kuwa ndani yako. Kristo akiwa ndani yako, hapo ndipo uko kwenye imani. Tofauti na hivyo basi umekataliwa. Basi umekataliwa, yani hautambuliki kama kweli uko kwenye imani. Kwa hiyo kuwa kwenye imani ni Kristo kuwa ndani yako. Kwenye Warumi 8:10, kuwa kwenye imani ni pale Kristo anapokuwa ndani yako. Pale Kristo anapoonekana kuwa ndani yako ama anapokuwa ndani yako, hapo ndipo unakuwa kwenye imani. Warumi 8 mstari wake wa 10. Neno la Mungu lina Warumi 8 mstari wake wa 10. Neno la Mungu linasema katika hicho kitabu cha Warumi 8 mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Kristo anapokuwa ndani yako, Kristo anapokuwa ndani yangu, dhambi inakoma kuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo Kristo anapokuwa ndani yako na Kristo anapokuwa ndani yangu, dhambi inakoma kuwa sehemu ya maisha. Na sasa Kristo anakuwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Yaani wakati Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, ndipo Kristo anakuwa ndani yako. Yaani Kristo anafanyika ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 13, neno la Mungu linasema, katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Katika hili ndipo tunaweza tukafahamu ya kwamba tunakaa ndani yake naye anakaa ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo Kristo ametushirikisha Roho wake, na tunaweza tukatambua anakaa ndani yetu kwa sababu tunashiriki roho moja na Kristo.
Kama vile Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 17 usemavyo. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wake wa 17, neno la Mungu linasema maana yeye aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye. Kwa hiyo ukiungwa na Kristo unakuwa roho moja na yeye, yaani unashiriki roho moja pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Unakuwa unashiriki roho moja pamoja na Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24 anasema, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake, na katika hili twafahamu ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Kwa hiyo Kristo ametupa Roho Mtakatifu, na kupitia Kristo kutupatia Roho Mtakatifu, na ndipo tunaweza tukatambua kwamba anakaa ndani yetu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani yetu, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu ni Kristo anakaa ndani yetu. Kwa hiyo ambaye anakaa ndani yetu ni Kristo, lakini Kristo anakaaje ndani yetu? Kupitia Roho. Kwa hiyo Roho kukaa ndani yetu ni Kristo kukaa ndani yetu. Katika kitabu kile cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 14. Timotheo wa pili 1 mstari wake ni wa 14. Maandiko yanasema kwamba ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Sasa maandiko yanathibitisha wazi Kristo anakaa ndani yetu, na maandiko yanathibitisha wazi Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ndiyo uwepo wa Kristo ndani yetu. Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndipo Kristo anakuwa ndani yako. Na ndiyo sasa katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake wa 9 neno la Mungu linasema, Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana Roho wa Kristo, huyo si wake, atambulikani na ajulikani na Kristo kama mtu wake. Kwa hiyo watu wa Kristo ni wale ambao Roho wa Kristo yuko ndani yao. Kwenye hii Warumi 8 mstari wake wa 9 sehemu yake ya kumalizia ametuambia mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo ikiwa tu umekosa Roho wa Kristo, hapo wewe hautambuliki kama mtu wake. Hapo wewe hautambuliki kama mtu wake. Ni mpaka uweze kuwa na Roho wa Kristo, hapo ndipo utaweza kutambulika na kujulikana kama mtu wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuweza kuthibitisha ikiwa wewe una Roho Mtakatifu ama sivyo. Maana bado tunajihusisha na swali hili lisemavyo, je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hili ni swali la muhimu sana katika kulijibu. Kwa sababu gani? Kama hauna Roho Mtakatifu, hautambuliki kama Mkristo na hautambuliki kama mwana wa Mungu. Maana kwenye Warumi 8 mstari wa 14 neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wale tu wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wanajulikana na kutambulikana kama wana wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kujibu swali hili. Kwa hiyo bado mpenzi rafiki, mfuatiliaji, bado tunaendelea na jambo hili. Bado mpenzi yangu na rafiki yangu ambaye unatufuatilia, bado tunaendelea kujibu swali hili. Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Je, ninawezaje kujua kama nimejazwa na Roho Mtakatifu? Hapa tuliweza kutoa sababu kadhaa ambazo tayari tulikuwa tumekwisha ziona ama tayari tulikuwa tumekwisha kuangalia. Tulikuwa tumekwisha kuona kama mambo matano. Tulikuwa tumekwisha kuona kama mambo matano ambayo tayari tulikwisha kuyaona. Kwa hiyo leo ninaweza kuliendea swala jambo la sita na jambo la saba pia. Kwa hiyo tulikuwa tumekwisha kuangalia mambo matano ambayo yanaweza yakakuthibitishia ama yakakuonyesha kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu. Tuliona jambo la kwanza, kutakuwa na mabadiliko ya tabia katika mtindo wako wa maisha, kwamba ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu kutakuwa na mabadiliko Ya tabia na mtindo wako wa maisha. Yaani tabia yako itabadilika na mtindo wako utabadilika wa maisha, kwa kuwa Roho Mtakatifu pekee ndiye anaweza akaleta mabadiliko ya kweli ndani ya mtu. Lakini jambo la pili, tamaa za mwili na matendo ya mwili yatakoma kuonekana. Kwa hiyo tamaa ya mwili na matendo ya mwili kwako yatakoma kuonekana, kwa kuwa Roho Mtakatifu anapokuja anakuja kuyaua matendo ya mwili kama vile hasira, kama vile wivu, kama vile ugomvi, kama vile ulevi, kama vile hasira, kama vile uasherati, kama vile ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Matendo hayo ya mwili yatakufa Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako. Lakini jambo jingine ambalo la tatu, matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana ndani yako. Kwenye kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 22 hadi 23, fungu ambalo pia limekuwa muhimu katika somo letu, likituonyesha matunda ya Roho. Pale yameorodheshwa matunda kama 9 ambayo ni matokeo ya Roho, yameorodheshwa matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija katika maisha yako, matunda haya yataonekana katika maisha yako. Ameyataja, amesema kwamba tunda la kwanza la Roho ni upendo, tunda la pili la Roho ni furaha, tunda la tatu la Roho ni amani, tunda la nne la Roho ni uvumilivu, tunda la tano la Roho ni utu wema, tunda la sita la Roho ni fadhili, tunda la saba la Roho ni uaminifu, tunda la nane la Roho ni upole, tunda la tisa la Roho ni kiasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa katika maisha yako, mambo haya yataonekana katika maisha yako. Yaani katika maisha yako kutakuwa na upendo, katika maisha yako kutakuwa na furaha, katika maisha yako kutakuwa na amani, katika maisha yako kutakuwa na uvumilivu, katika maisha yako kutakuwa na utu wema, katika maisha yako kutakuwa na fadhili, katika maisha yako kutakuwa na uaminifu, katika maisha yako kutakuwa na upole, katika maisha yako kutakuwa na kiasi. Kwa hiyo matunda haya ya Roho yataonekana katika maisha yako. Sababu hiyo ya tatu. Sababu ya nne pia tuliona kwamba kuwa mtii wa amri za Mungu, yaani kuwa mtii wa sheria ya Mungu, kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako utakuwa mtii wa sheria ya Mungu au utakuwa mtii wa amri za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuja kukufanya kuwa mtii. Roho Mtakatifu aji kukufanya kuwa muasi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja kutufanya tuweze kuwa watii, kwa sababu ni uasi wa sheria ya Mungu umetufikisha hapa tulipo na kuifikisha dunia ilipo. Ni kwa sababu ya kukiuka sheria ya Mungu, na kwa sababu ya kuiasi sheria ya Mungu ndiyo mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Na ili tuweze kuokolewa ni lazima tuitii sheria ya Mungu. Lakini sasa baada ya kuanguka katika dhambi, wanadamu hatuna uwezo kwetu sisi wenyewe unaotokana na sisi wenyewe wa kuishika sheria ya Mungu. Ni mpaka tupokee uwezo kutoka kwa Mungu unaotuwezesha, unaotufanikisha tuitii sheria ya Mungu, na uwezo huo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa katika maisha yako utakuwa muasi. Kuasi ni matokeo ya kutokuongoza Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu haji kukuongoza kuwa muasi. Kwa hiyo pale unapovunja sheria ya Mungu na unadai una Roho Mtakatifu, maandiko yanasema we ni muongo. Lakini jambo la tano, kuwa mshuhudiaji. Utakuwa mshuhudiaji na kupenda kuambia wengine habari za Mungu, kupenda kuambia wengine habari za Yesu, kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako utakuwa mshuhudiaji. Hili jambo pia na lenyewe tuliliona kwamba kama matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako utakuwa mshuhudiaji, utapenda kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Utapenda kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Utapenda kuambia wengine habari za Yesu. Hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako, utapenda kuambia wengine habari za Yesu. Sasa niweze kuongelea hapa jambo jingine.
Niweze kuongelea hapa jambo jingine kama matokeo ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yako, kwamba ni matokeo gani ya Roho Mtakatifu akija katika maisha yako. Niweze kuliongea hili tena kwa namna ya pekee kwamba jambo jingine sasa, hili ni jambo la sita nalielezea kwamba kuwa na upendo wa Mungu kwa wanadamu wengine, kwamba utakuwa na upendo wa Mungu kwa wanadamu wengine. Utaona kwamba unaanza kuwapenda wanadamu wengine, utakuwa na upendo wa Mungu kwa wanadamu wengine. Yaani hautafurahi mtu anapozungumziwa vibaya, hautafurahi mtu anaposemwa vibaya, na hautafurahi katika kumjadili mtu, bali utaona kwamba watu wanastahili kupata neema ya Mungu ili waweze kupata mabadiliko. Hautaingia katika vikao vya kumsengenya mtu na vya kuwaraumu watu, hautauraumu binadamu, kwa sababu utatambua kwamba ubinadamu umeshuka chini katika viwango vya dhambi, na hivyo binadamu hauna uwezo wowote wa kuweza kutoka katika shimo hilo la ambalo wameweza kujiingiza. Kwa hiyo sasa jambo hili kama la sita ambalo nalielezea hapa pia kipekee ni kwamba Roho wa Mungu atakapokuwepo katika maisha yako utakuwa na upendo wa Mungu kwa wanadamu wengine. Upendo ni moja ya kanuni ya muhimu sana. Hebu tukasome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu, ambapo maandiko yanatuambia kama huna upendo umefananishwa na nini? Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13, taanza mstari wake wa kwanza, tutaweza kwenda hadi mstari wake ule ni wa tatu. Neno la Mungu linasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Kwa hiyo maandiko hapa yanasema kwamba hata kama ungelijua lugha zote za wanadamu, kila lugha ya kila taifa ukaweza kuziongea na ukawa unaelewa hata lugha ile malaika wanayoongea, lakini kama hauna upendo umefananishwa na shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani umesababishwa kama kopo tupu la bati unavyoweza kulipiga likalia. Kwa hiyo umefananishwa na hicho kitu. Lakini pia hata kama ukiwa unajua unabii na ukajua kila siri na maarifa yote na ukawa na imani timilifu ya kuhamisha milima, kama huna upendo sio kitu. Sio kitu. Yaani sio kitu. Anasema kama sina upendo si kitu mimi, sio kitu chochote. Kwa hiyo kama huna upendo wewe sio kitu chochote. Anasema hata ukitoa mali zako kuwalisha maskini, tena ukijitoa mwili wako ungue na moto, kama huna upendo hainifai kitu, hainifaidii kitu. Kwa hiyo kama sina upendo hainifaidii kitu. Kwa hiyo utaona kwamba upendo hapa ni moja ya kanuni ya muhimu sana. Tunatakiwa kuweza kuwa na upendo. Tunatakiwa kuweza kuwa na upendo. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10, kuhusu habari ya kuwapenda wenzetu, neno la Mungu linatuambia. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 10. Neno la Mungu linatuambia, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo yeyote ambaye hana upendo hatokani na Mungu. Yeyote ambaye hana upendo hatokani na Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hatendi haki na mtu yeyote ambaye hampendi ndugu yake, ampendi mwanadamu mwenzake, huyo atokani na Mungu, hama atambulikani na Mungu, hama si mtu wa Mungu. Ili kuwa mtu wa Mungu unatakiwa kuwa na upendo kwa wanadamu wenzako. Upendo kwa wanadamu wenzako, hilo jambo ndilo litaweza kuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa nani?
Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo upendo ambao tunatakiwa kuwa nao, ambaye alisema kama sina upendo, siyo tabia inayotoka kwetu, huo ni upendo wa Mungu. Upendo ambao tunatakiwa kuwa nao ndani yetu kwa wanadamu wenzetu ni upendo wa Mungu. Tunatakiwa kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu. Tukasome katika kitabu kile cha Yohana Injili 5 mstari wake ni 42. Twende tukasome kitabu cha Yohana Injili 5 mstari wake ni 42. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 5 mstari wake ni 42. Neno la Mungu linasema, walakini nimejua ninyi hakuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Walakini nimejua ninyi hakuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Kwamba nimejua ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Kwa hiyo sasa maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa hapa anawaambia Wayahudi kwamba nimegundua ya kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Kumbe tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu. Yaani upendo wa Mungu ndio ambao unatakiwa uweze kuonekana ndani yetu. Sasa swali hapa la muhimu ni hili: ni kwa namna gani tunaweza kuwa na upendo wa Mungu? Ni kwa namna gani tunaweza kuwa na upendo wa Mungu? Kwanza hapa ieleweke wazi, upendo wa Mungu ama upendo, usema ukweli, upendo hii ni asili ya Mungu na ndiye tabia yake. Mungu yeye ni upendo, si kwamba yeye ana upendo, yaani yeye ndiye pendo. Mungu ndiye pendo. Kwa hiyo upendo ni tabia ya Mungu, na popote pale upendo unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo upendo hichi ni kitu ambacho tunakipata kutoka kwa Mungu pekee. Hayupo mtu asiye na Mungu anaweza akapenda, na kile ambacho hata dunia imekiita upendo huwa ni ubinafsi. Huwa ni ubinafsi, si upendo halisi. Upendo halisi unatoka kwa Mungu. Ni mpaka mtu aliyezaliwa na Mungu na ambaye anayemjua Mungu ndiye anaweza akapenda, kwa sababu upendo hichi ni kitu kinachotoka kwa Mungu pekee, ni tabia ya Mungu pekee. Hii ni tabia ya Mungu pekee, na ikiwa tabia hii itadhihirika na itaonekana katika maisha yako, ni ushahidi ya kwamba imetoka kwa Mungu. Sisi wanadamu ni wabinafsi, tumejaa ubinafsi, kwa hiyo tunaupokea upendo kutoka kwa Mungu. Hebu tukalithibitishe hilo katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kwa hiyo upendo unatoka kwa Mungu. Hata maandiko yanaposema tupendane, elewa rafiki wazi kwamba huo upendo tunaotakiwa kupendana ni upendo wa Mungu. Sasa sisi wanadamu hatuna upendo wa Mungu. Huu upendo wa Mungu unatoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo yeyote ambaye ataidhihirisha tabia hii ya upendo ni kwamba amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo yule ambaye apendi, yule ambaye hana upendo, yule ambaye ana chuki na ubinafsi ndani yake, amjui Mungu na hajazaliwa na Mungu. Lakini pale utakapomjua Mungu na utakapozaliwa na Mungu, utaupokea upendo wa Mungu ndani yako. Utaupokea upendo wa Mungu ndani yako. Kwa hiyo wapenzi, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji, hatuwezi kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu tukawapenda wanadamu wenzetu kwa upendo wa Mungu ikiwa hatukuupokea kutoka kwa Mungu. Sasa je, ni kwa namna gani tunaupokea upendo wa Mungu ndani yetu? Ni kwa namna gani tunaupokea upendo wa Mungu ndani yetu? Ni kwa namna gani tunaupokea upendo wa Mungu ndani yetu? Kitabu kile cha Warumi 5 mstari wake ni wa 5 unatueleza namna gani tunaweza kuupata na kuupokea upendo wa Mungu ndani yetu. Neno la Mungu linasema katika Warumi 5 mstari wake wa 5, natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Natumaini halitayarishi, Kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Kwa hiyo upendo wa Mungu unamiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tunayepewa. Kwa hiyo tunapopewa Roho Mtakatifu ndipo upendo wa Mungu unamiminwa ndani yetu. Kwa hiyo upendo wa Mungu unamiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapopewa Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu anakuja kuuleta upendo wa Mungu ndani yetu. Na ndiyo maana tumesema moja ya sababu itakayoweza kuthibitisha ikiwa una Roho Mtakatifu, utakuwa na upendo kwa wanadamu wenzako, utakuwa na huruma na upendo kwa wanadamu wenzako, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anaumimina upendo wa Mungu ndani yako. Na tena upendo ni tunda la kwanza la Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma Wagalatia 5 mstari wa 22. Tunda la kwanza kutajwa pale kama tunda la Roho Mtakatifu ni upendo. Kwa hiyo upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako atauleta upendo, tena upendo wa Mungu. Na naposema upendo wa Mungu namaanishaje? Ni upendo ule alionao Mungu atauleta ndani ya maisha yako ili wewe uweze kupenda. Yaani ni Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako akiuleta ule upendo wa Mungu. Na tunatakiwa kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu kama tulivyosoma Yohana Injili 5 mstari wake wa 42. Tunatakiwa kuwa na upendo wa Mungu ndani yetu. Hichi ndicho ambacho tunatakiwa kuweza kuwa nacho. Hebu tusome pia fungu hili la Yakobo 2 mstari wake wa 8 na wa 9. Yakobo 2, kitabu kile ni cha Yakobo. Yakobo 2 mstari wake wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema kwamba lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Kwa hiyo anasema kwamba tukiitimiza sheria ya kifalme ambayo inasema tuwapende jirani zetu kama nafsi yetu, tunatenda vyema, lakini tukiwapendelea watu tunafanya dhambi. Upendo si kupendelea watu, kwamba watu fulani ndio unawapendelea, wengine hauwathamini. Upendo utadhihirika kwa watu wote. Upendo utadhihirika kwa watu wote, hata wale wanaokukosea, hata wale ambao ni maadui zako, bado utaendelea kuwapenda. Kwa hiyo maandiko yanasema tunatakiwa kuitimiza hii sheria ya kifalme, lakini ili kuitimiza ni mpaka Roho Mtakatifu aje katika maisha yetu, ndipo tunaweza tukaitimiza hii sheria ya kifalme ya upendo. Hapo pekee ndipo tunaweza tukaitimiza hii sheria ya kifalme ya upendo, na hatutakuwa tunapendelea watu. Na maandiko hapa yanatueleza kwamba hata wale ambao wametufanyia makosa tunatakiwa kuweza kuwapenda na tunatakiwa kuweza kuwasamehe na kuwa tayari tuweze kutengeneza nao tena mahusiano bora, na hapo ndipo tutakuwa watoto wa Mungu. Hebu tukasome kitabu kile cha Mathayo. Tukasome kitabu kile cha Mathayo, ngoja nifike pale tuweze kuangalia akielieleza jambo hili, namna gani tunaweza tukawa watoto wa Mungu. Nisome Mathayo 5 mstari wa 43 hadi 48. Mathayo 5 mstari wake wa 43 hadi 48. Maandiko yanasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, na huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wale wanaopenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hiyo ndio kupendelea sasa. Hata watoza ushuru je, hawafanyi hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni aliye mkamilifu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa wakamilifu kama Baba yetu alivyo mkamilifu, ni mpaka tuweze kuwapenda hata na adui zetu, mpaka tufikie hiyo hatua kwamba hata wale ambao ni adui zetu tunawapenda.
Maandiko hapa anasema Mungu anaendelea kutoa jua na mvua hata kwa wale ambao ni maadui zake, japo vitu hivi ambao ni mibaraka mikuu ya mbinguni, jua na mvua ambavyo pia vimewapa utajiri watu wengine, Mungu anavitoa kwa wote. Tunatakiwa kufikia hiyo hatua ambapo hatutakuwa na kinyongo hata kwa wale maadui zetu. Tutawapenda tukijua kwamba uadui ule ni dhambi inayokaa ndani yao. Kwa hiyo tukifikia hiyo hatua ndiyo tutakuwa wana wa Mungu, na hapo ndipo tutakuwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Na hatutaweza kuwa na hali ya kuweza kulipa jema, ya kulipa baya, ya kulipa baya kwa baya. Hata mtu atakapoweza kutukosea, tutakuwa tayari tuweze kurudiana naye. Kwa hiyo upendo wa kuwapenda hata maadui, hili ni jambo la muhimu sana. Hili ni jambo la muhimu sana, na ndipo tunaweza tukawa watoto wa Mungu na kufikia huo upendo hata wa kuwapenda maadui. Ndipo tunaweza tukawa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, na hatutaweza kulipa baya kwa baya, tutaweza kulipa mema. Tukasome katika kile kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 11. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa 11. Neno la Mungu linasema, wapenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Anasema, wapenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye anasema, wapenzi, usiuige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Kwa hiyo ukitenda mema wewe ni wa Mungu, lakini ukitenda mabaya wewe hapo hukumuona Mungu. Kwa hiyo ukitenda mema wewe ni wa Mungu, na ukitenda mabaya wewe hukumuona Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanawatendea wenzao matendo mema, hao ndio wanatambulikana kama watu wa Mungu. Lakini wale ambao hawawatendei wenzao mambo mema, hawa hawajulikani kama watu wa Mungu. Na maandiko yanasema kwamba kamwe usiuige ubaya, uige wema, usifate ubaya. Kuna watu wanasema ubaya ubaya, na wengine wanasema kwamba mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Hizo ni kauli za kishetani, hiyo sio kauli ya Mungu. Kauli ya Mungu, wapende wote, hata maadui zako, si umpende anayekupenda. Kumpenda anayekupenda ni upendeleo, bali wewe unatakiwa kuwapenda wote. Mungu anatupenda wote. Mungu anapenda watu wote, hata wale ambao ni wadhambi. Usije ukafikiri Mungu hatupendi, hawapendi. Na ndiyo maana hata sisi katika jambo hilo na katika tabia hiyo ya Mungu tumeweza kuokolewa. Kwa hiyo tumeweza kuokolewa kupitia upendo. Kupitia upendo pekee ndipo tumeweza kuokolewa. Kwa hiyo tunatakiwa kuwapenda wanadamu wenzetu hata wakiwa ni maadui, kwani hata sisi mbona tumekuwa tukivunja sheria ya Mungu na tumekwenda kinyume na Mungu na tumetumia vibaya tumetumia vibaya fursa Mungu alizotupatia, lakini Mungu anatuchukia? Ama wafikiri Mungu anamchukia mdhambi? Hapana, tena anampenda kwa upendo mkuu, anatamani aweze kuacha hali yake mbaya. Anatamani aweze kuacha hali yake mbaya. Kwa hiyo utakapokuwa una Mungu hautaweza kuwa unawachukia. Na tutakuja tuweze kuona kuhusu hili swala la upendo. Wakati ambapo upendo hauonekani katika maisha yako, hasa kwa wanadamu wenzako, wewe hauhesabiki kama Mkristo wa kweli. Kwa hiyo tutakapokuwa na upendo wa Mungu, tutawapenda hata wanadamu wenzetu. Wanadamu wenzetu tutawapenda. Nisome katika kitabu cha Warumi 12. Kitabu kile ni cha Warumi, Warumi 12. Warumi 12, nisome fungu la 9 na kuendelea. Warumi 12, nisome fungu la 9 na hadi fungu la 21. Kitabu kile cha Warumi, Warumi 12 mstari wake wa 9 hadi mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, pendo na lisiwe na unafiki.
Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi, katika ziki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Wabarikini wanaowauzi, fungu la 14. Wabarikini wanaowauzi, sio kuwalaani, na agongwe na gari na apigwe. Hiyo sio roho ya Mungu. Wabarikini wanaowauzi, wabarikini wala msilaani. Kwa hiyo maandiko yanasema, nimefika Warumi 12 fungu la 14. Maandiko yanasema kwamba tunapaswa kuwabariki wanaotuuzi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija katika maisha yako, huu upendo wa Mungu ukimiminwa ndani ya moyo wako, utaweza kuwabariki hata wale wanaokuuzi. Wabarikini wala msilaani. Kwa hiyo hautamlaani hata mtu aliyekuuzi, hutamtakia mabaya hata yule aliyekukosea. Tena wale waliokukosea utawatakia mema zaidi. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpatane, anasema mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkikubali kushughulishwa na mambo anasema lakini mkikubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Kwa hiyo hautakiwi kumlipa mtu ovu kwa ovu. Kumlipa mtu uovu kwa uovu haitakiwi. Na hii ni Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako, hautataka kumlipa mwenzako ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kwa hiyo utakuwa unatenda mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkakae katika imani na mkakae katika amani na watu wote. Kwa hiyo kama itawezekana kwamba ukae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni adhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nami nitalipa, anena Bwana. Kwa hiyo hautalipiza kisasi, kisasi utamwachia Mungu. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushindwe ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Kwa kanuni ya kushinda ubaya ni wema. Kwa hiyo mtu anapokufanyia mabaya, wewe tenda mema, tenda mema siku zote, na hivyo ndivyo ubaya unavyoshindwa. Ndugu zangu, ubaya haushindwi kwa ubaya, ubaya unashindwa kwa wema. Lakini hili kwa mwanadamu wa kawaida tu haiwezekani umtendee mabaya yeye akutendee mema. Ni mpaka Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha ya mtu ndiye ambaye analeta upendo. Kwa hiyo na kuleta upendo kwa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya mtu, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hebu sasa nikasome nukuu hii. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ni ipi? Niweze kusoma nukuu hii. Nukuu hii inayokwenda kuisoma inatoka katika kitabu cha Shuhuda ya Nane, Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Shuhuda ya Nane kwa Kanisa, ukurasa wa 139. Hapo utakwenda kwenye huo ukurasa utapata aya, maana hapa haijarekodiwa aya. Shuhuda ya Nane 139 anasema ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya undugu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu tangu kizazi hata kizazi kujaza upendo katika mioyo ya wanadamu, kwani upendo ni kanuni iliyo hai ya undugu. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kujaza upendo ndani ya wanadamu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaujaza upendo ndani ya wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuwa na upendo ni kazi ya Roho Mtakatifu ndiye anauleta huo upendo. Na hiyo ndiyo Warumi 5 mstari wa 5 Kwamba upendo wa Mungu unamiminwa mioyoni mwetu kupitia kupewa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tokea vizazi vyote, wale wote waliokuwa na upendo, huwezi hata kumpenda mke wako vizuri, watoto wako na jamii bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kuleta upendo. Kwa hiyo upendo wa kuwapenda wanadamu wenzako, hata maadui zako, hata wale wanaokuuzi, kutotaka kuwatendea mabaya, kutokuwalipizia kisasi, kuwasaidia hata wale waliokukosea. Upendo huo unatoka kwa Mungu peke yake. Niweze kusoma pia nukuu hii. Niweze pia kusoma nukuu hii juu ya habari ya upendo au juu ya habari ya kupendana. Katika kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Some nukuu hii. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa ni wa 551, aya yake ni aya ya pili. Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa ni wa 551, aya yake ni aya ya pili. Anasema upendo mkuu kwa Mungu na upendo usio na ubinafsi kwa wanadamu wenzetu. Hii ni zawadi bora kabisa ambayo Baba yetu wa mbinguni anaweza kutoa, ambaye Baba yetu wa mbinguni anaweza kutoa. Upendo huu sio muemko wa ghafla, bali ni kanuni ya kimbingu, ni nguvu ya milele, moyo usiowekwa wakifu. Yaani kila mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kuwa chanzo cha kudhalisha aina hii ya upendo. Kwa hiyo bila kuwa na Roho Mtakatifu huwezi kuutoa upendo huu na huwezi kuuonyesha. Ni katika mioyo pekee ambayo Yesu anatawala ndipo upendo huu unapatikana. Kwa hiyo upendo wa kweli ambayo ni kanuni ya milele, ambao sio mwemko, unapatikana kwa wale tu ambao Yesu yuko ndani yao. Yesu ambao yuko ndani yao ndio ambao wanakuwa na huo upendo. Na Yesu kuwa ndani yako tumeweza kueleza wazi, ni Roho Mtakatifu kuweza kuwa ndani yako, ndipo utaweza kuwa na aina hiyo ya upendo. Niweze kusoma tena nukuu hii kuhusu swala hili la upendo. Kuhusu swala hili la upendo, nukuu hii naisoma kwenye kitabu kinaitwa Jumbe Zilizoteuliwa. Jumbe Zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza. Jumbe Zilizoteuliwa, kitabu cha kwanza, ukurasa ni wa 114 kwenda 115. Mjumbe wa Mungu anasema Ukristo ni kudhihirisha upendo wa kujali wa kiungwana zaidi kati ya mtu na mwenzake. Ukristo ni kudhihirisha upendo wa kujali wa kiungwana zaidi kati ya mtu na mwenzake. Kwa hiyo Ukristo ni kudhihirisha upendo. Ukristo ni kuonyesha upendo. Huo ndio Ukristo. Kristo hana budi kupokea upendo mkuu zaidi kutoka kwa viumbe aliowaumba, na anamtaka mwanadamu pia ahifadhi hali ya utakatifu wa kujali wanadamu wenzake. Kwa Kristo anabidi kupokea upendo mkubwa zaidi, lakini bado Kristo anataka tuwe na hali ya kujali kwa wanadamu wenzetu, tuweze kuwajali wanadamu wenzetu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, kila mtu ataokolewa, kila mtu atakayeokolewa atakuwa ameokolewa kupitia upendo. Kwa hiyo kila mtu atakayeokolewa atakuwa ameokolewa kupitia upendo. Kwa hiyo wote tutakaookolewa na wale wote watakaookolewa watakuwa wameokolewa kupitia upendo. Na hiyo ndiyo Yohana 3 mstari wa 16 usemavyo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu ndio uliotuokoa. Kwa hiyo wote tumeokolewa kupitia upendo. Wote tumeokolewa kupitia upendo. Kila mtu atakayeokolewa atakuwa ameokolewa kupitia upendo ambao chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo upendo, chanzo cha huo upendo ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye chanzo cha upendo. Mungu ndiye chanzo cha nini? Mungu ndiye chanzo cha upendo. Anasema kwamba uongofu wa kweli ni badiliko kutoka ubinafsi kwenda kwenye upendo mkamilifu. Uongofu binafsi, anasema kwamba uongofu, anasema uongofu wa kweli ni badiliko kutoka kwenye ubinafsi kwenda kwenye upendo mtakatifu kwa Mungu na kwa mtu na mwenzake. Kwa hiyo uongofu ni kuacha ubinafsi na kuwa na upendo.
Ni kuacha ubinafsi na kuwa na upendo. Kwa hiyo Mungu pale atakapokuwa katika maisha yako, Roho Mtakatifu atakapokuwa katika maisha yako, utaweza kuwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wenzako. Ni mpaka Roho Mtakatifu awe katika maisha yako. Na ndiyo maana tunaendelea kuthibitisha hili kwamba utaweza kuthibitishaje una Roho Mtakatifu? Utaona kwamba unawapenda wanadamu wenzako. Watu watakapokukosea utaona ndio unawapenda zaidi. Watu watakao kunenea mabaya ndio utawaona, utawabariki, hautawalaani. Hutawalaani watu wanaokutendea mabaya, utawabariki na utawaombea zaidi njia yao. Na lakini hicho kitu hakiwezekani bila Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuwa ndani yako ni upendo wa Mungu kudhihirika ndani yako. Na upendo ni sifa ya muhimu sana ambayo mbingu zinaiangalia. Na upendo ni ushahidi mkubwa sana kwamba wewe umekuwa Mkristo. Ukisoma kitabu, nisome nukuu hii pia, inatoka kwenye kitabu kinaitwa Huduma ya Uponyaji. Huduma ya Uponyaji, ukurasa ni wa 470, yani Ministry of Healing, huduma ya uponyaji. Anasema hoja nzito kuliko zote inayotetea na kuendeleza Injili ni Mkristo apendaye na mwenye kupendeka. Kwa hiyo hoja nzito kuliko zote inayotetea na kuendeleza Injili ni Mkristo apendaye na mwenye kupendeka. Kwa hiyo Mkristo anayependa, hiyo ni hoja nzito inayoendeleza Injili. Kwa hiyo kupendana ndiyo hoja nzito inayoendeleza Injili. Kuwa na upendo ndiyo hoja nzito inayoendeleza nini? Injili. Upendo ukikosekana, Injili inagoma. Na hichi ndicho Yesu alikisema, endapo upendo ungelidhihirika kati ya sisi na sisi, hasa kwa wale ambao tunamwamini Mungu, Injili ingeweza kuenea kwa kiasi kikubwa. Hicho ndicho Yesu anakisema katika Yohana Injili 13 mstari wa 34 na 35. Twende pale Yohana Injili 13 mstari wa 34 na 35. Neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili 13 mstari wa 34 na 35. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile ninavyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kupendana kama Kristo alivyotupenda. Sasa Kristo alivyotupenda, huo ni upendo mkuu sana, ambao ukisoma Yohana Injili 13 mstari wake wa kwanza unasema kwamba basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua saa yake imefika ya kutoka katika ulimwengu kwenda kwa babaye, aliwapenda watu wake katika ulimwengu. Aliwapenda upeo, yani upendo wa Yesu unapita akili za wanadamu. Anatupenda upeo, ni upendo wa agape. Sasa Yesu anatuambia kwamba anatupa amri mpya, tupendane kama vile yeye alivyotupenda sisi. Tupendane kama vile yeye alivyotupenda sisi. Tupendane kama vile yeye alivyotupenda sisi. Sasa hii haiwezekani kwetu bila kuwa na nguvu ya Mungu, bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ili tupende kama Yesu, tunatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu akiwa katika maisha yetu na ndani yetu, ndipo tunaweza tukapenda kama Yesu. Vinginevyo hatutaweza kupenda kama Yesu. Hivyo watu wote watatambua ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo watu wataweza kutambua kwamba sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu tukiwa na upendo sisi kwa sisi. Kwa hiyo wakati tunapokuwa na upendo sisi kwa sisi, ni ushahidi mkubwa kabisa wa Injili kwamba Yesu yuko pamoja na sisi, na ingeweza kuvuta watu wengi waje kuingia katika upendo, kwa sababu watu wengi wanaishi upendo haupo. Kwa hiyo upendo popote unapopatikana na unapoonekana, ule upendo wa kimbingu ni mahali panapovutia watu, ni mahali panaposhawishi watu, maana watu huja kupata upendo huo wa ajabu ambao ni matokeo yanayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, katika siku ya leo tumeliongelea jambo hili kwamba Moja ya sababu ya kuweza kujua kama una Roho Mtakatifu ni pale unapokuwa na upendo wa Mungu ndani yako. Upendo wa Mungu ndani yako, na upendo wa Mungu ndani yako anauleta Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu na ukawa na chuki. Chuki tuko nazo, ubinafsi tuko nao, ni asili yetu. Sasa ni mpaka Roho Mtakatifu aje aibadilishe hiyo asili na tuwe na asili nyingine ambayo ni upendo wa kimbingu. Napokwenda kumalizia katika siku ya leo, ambapo siku ya leo nimezungumzia swala hili la upendo, ni kwamba ni moja ya ushahidi ya kwamba una Roho Mtakatifu. Basi niweze kwenda katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Mwanafunzi wa Yesu Yohana kama mwandishi wa kweli kuu za Injili ameelezea sana kuhusu upendo. Mwanafunzi wa Yesu Yohana kama mwandishi wa kweli kuu za Injili ameelezea sana kuhusu upendo. Na usema ukweli mkuu wa Injili ni upendo. Ukweli mkuu wa Injili ni upendo, kwa sababu hata kuokolewa ni kumetokea na upendo. Na hata sisi ili tuwaguse wanadamu wenzetu na kuwaleta kwa Yesu ni mpaka tuwe na upendo. Kwa hiyo ukweli mkuu wa Injili ni upendo. Upendo ndio ukweli mkuu wa Injili. Sasa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, twende pale ndipo takwenda kumalizia. Yohana amelizungumzia swala sana la upendo, kwamba kama ni moja ya kitu cha muhimu sana kwa Mkristo, na yeyote ambaye hana upendo wa kimungu atambulikani na ajulikani kama Mkristo. Na hatuwezi tukasubutu kusema mtu asiye na upendo ana Roho Mtakatifu. Hapo tutakuwa tumekwenda kinyume na Mungu na tutakuwa tumeidhalilisha nguvu ya Mungu na kumtafsiri Mungu kipotovu. Kwa hiyo huwezi mbinafsi, hatuwezi kusema kama Mkristo, hatuwezi kumtambua mbinafsi na mtu mwenye chuki, mtu mwenye kupenda kulipiza kisasi, mtu mwenye kuwalaani wenzake kama ni Mkristo. Sasa tukasome waraka wa kwanza wa Yohana. Nitasoma sura ya kwanza, nitasoma sura ya pili, nitasoma sura ya tatu na nitasoma sura ya nne, japo nitachagua baadhi ya mafungu ili kuweza kuonyesha kuhusu hili swala la upendo. Twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, tuende kuona jinsi ambavyo sura hiyo ama kitabu hichi kilivyoweza kuzungumza kuhusu upendo. Twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, twende pamoja rafiki. Waraka wa kwanza wa Yohana, twende hapo. Naanza mstari, nianze sura ya kwanza. Kwenye sura ya kwanza nitasoma mstari wa 5 na nitasoma mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 1, nitasoma mstari wa 5 na wa 6. Unasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kwamba tunashirikiana naye, tena tukienda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Sasa maandiko hapa yanasema, Yohana anasema hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake, yaani aliyoisikia kwa Yesu, na kuihubiri kwetu, na inahubiriwa kwetu kwamba Mungu ni nuru, wala hamna giza lolote ndani yake. Kwa hiyo Mungu ndani yake kuna nuru tu, wala giza lolote halimo ndani yake, na giza haliwezi likakaa ndani ya Mungu. Mungu yeye ni nuru na giza lolote halimo ndani yake. Pale tunaposema tunamuelewa Mungu ama tunashirikiana na Mungu alafu tunaenda kutenda mambo ya giza, huo hapo hatutendi iliyo kweli. Kwa hiyo Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Yaani Mungu hawezi kukaa na giza. Popote nuru inapokuja giza linatoweka. Hivyo Mungu anapokuja popote, hata akija na ndani ya nafsi zetu, basi giza ndani ya mioyo yetu linatoweka. Kwa hivyo kushirikiana na Mungu ni kutoka gizani kuja nuruni. Na pale tunapompokea Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru, basi giza linaondoka ndani ya maisha yetu. Twende sasa katika sura ya pili ya waraka wa kwanza wa Yohana. Twende sasa katika sura ya pili ya waraka wa kwanza wa Yohana. Sasa nitasoma fungu la 8 mpaka fungu la 10 na nitasoma fungu la 8, tutasoma fungu la 8, basi twende mpaka fungu la 11. Neno la Mungu linasema, tena nawaandikia amri mpya, Neno lile la kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza limekwisha kupita, ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Anasema giza limekwisha kupita, giza linamwakilisha shetani, na ile nuru imekwisha kung'aa. Kwa hiyo nuru ya kweli sasa imeng'aa. Nuru ya kweli sasa imeng'aa. Hiyo nuru ni nini? Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Sasa maandiko yanasema yeye anayesema yumo nuruni, yani yupo kwa Mungu, maana Mungu ndiye nuru, na anamchukia ndugu yake, yuko gizani hata sasa, hata muda huu yuko gizani. Kwa hiyo ukisema unamjua Mungu na unamchukia ndugu yako, wewe ni mpagani, yani wewe umjui Mungu. Hata sasa hivi upo katika giza. Na hii inaonyesha kwamba tunapodai sisi ni Wakristo kisha tukatengeneza chuki kwa majirani zetu, chuki kwa ndugu zetu, na kisha tukaonyesha roho ya kutokusamehe, roho ya kulipiza kisasi, roho ya kulaani, huo ni ushahidi ya kwamba upo gizani. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake anakaa katika nuru. Kwa hiyo unapompenda ndugu yako ndio unakaa katika nuru, yani ndio unakaa kwa Mungu, maana maandiko yamesema Mungu ni nuru. Kwa hiyo unapompenda ndugu yako ndio unakaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo, na wala ndani yako kunakuwa hakuna kikwazo chochote. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha. Kwa hiyo yeye ambaye anamchukia ndugu yake yuko katika giza na anaendelea katika giza, na giza limempofusha. Kwa hiyo chuki, kuwachukia wanadamu wenzako ni ushahidi ya kwamba huna Mungu. Unapowachukia wanadamu wenzako, hata wale ambao unahisi kwamba wamekukosea, ni ushahidi ya kwamba huna Mungu. Pale utakapokuwa na Mungu utakuwa na upendo. Maandiko hapa yanatuambia kwamba yeye anayesema yumo nuruni na anamchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa, ila anayempenda ndugu yake anakaa katika nuru, yani anakaa kwa Mungu na ndani yake hamna kikwazo. Yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha. Kwa hiyo kuwa na chuki kwa watu ni ushahidi ya kwamba wewe huna Mungu. Sasa twende katika kitabu hichi cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Twende kwenye sura ya 3. Kwenye sura ya 3 tuanzie mstari wake ule ni wa 10, tutakwenda hadi mstari wake ni wa 18. Maandiko yanasema waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, tuko sura ya 3. Tukaitazame ile sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 10 hadi la 18. Anasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Na anasema katika hili watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Kwa watoto wa Ibilisi ni wale wasiotenda haki na wasiompenda na wasiopenda wenzao. Kwa hiyo usipotenda haki na usipowapenda wanadamu wenzako, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana upendo kwa wenzake hatokani na Mungu. Ndiyo maandiko yanavyosema. Fungu la 11, maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Huo ndio ukweli ambao Mungu ametuambia, tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule muovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kwamba tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani kwa sababu twawapenda ndugu. Kwa hiyo kumbe, unapowapenda watu ndipo unatoka mautini na kuingia uzimani. Unapowachukia watu unakuwa mautini, unakuwa katika mauti. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Kwa hiyo wewe usipokuwa na upendo unakaa katika mauti, lakini unapokuwa na upendo unatoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo kumbe upendo ndio kanuni hai ya uzima wa milele. Yaani kuwa na uzima wa milele ni kuwa na upendo wa Mungu ndani yako, ni kuwapenda wanadamu wenzako Na kuwajali. Hapo ndipo unakuwa na uzima wa milele ndani yako. Fungu la 15, kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele unaokaa ndani yake. Kwa hiyo chuki, ubinafsi ni uuaji, na mtu yeyote ambaye ni muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kwa hiyo ili uzima wa milele ukae ndani yako ni pale unapokoma kuwa muuaji, ni pale maisha ya kuua yanapokoma ndani yako. Kwa hiyo unapoacha kuwa muuaji ndipo uzima wa milele unakaa ndani yako. Anasema ndugu yake anasema kwamba katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili yao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia hii, kisha akamuona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu unakaaje ndani yake huyo? Je, upendo wa Mungu akaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo tusipende kwa neno, bali katika kwa neno wala kwa ulimi, bali katika tendo na kweli. Anasema pia upendo uwe kivitendo. Mfano, umemwona ndugu yako amepungukiwa na nguo, wewe umejaza kabati ya nguo. Umemwona ndugu yako amekosa hata chakula, wewe pesa benki zipo huko zinaozea benki. Huo sio upendo. Na anasema tusipende katika ulimi, tupende katika tendo na kweli. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na upendo. Sasa tuende sura ya 4. Kwa hiyo utaona katika hii nyaraka ya kwanza ya Yohana ameandika zaidi kuhusu upendo, maana upendo ndio kanuni ya hai ya kindugu. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 4. Tukasome sura ya 4 tuanzie mstari wa 7 twende mpaka wa 21. Neno la Mungu hapa linasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Anasema tupendane, na upendo unatoka kwa Mungu. Hata tunaposema tupendane, upendo unatoka kwa Mungu. Na tumelionyesha hilo wazi kwamba Mungu anakupatia upendo wakati anapokupatia Roho Mtakatifu, upendo wake unamiminwa ndani yako, maana yeye anayependa amezaliwa na Mungu. Na tunaona kuzaliwa kunafanyika kupitia Roho, yaani tunazaliwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Yohana Injili 3 mstari wa 8. Inatuonyesha kwamba tunatakiwa kuzaliwa mara ya pili, lakini tunazaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapendana, tuelewe kwamba upendo huo wa kupendana tunautoa kwa nani? Kwa Mungu. Na huwezi kupenda kama hujazaliwa na Mungu ama humjui Mungu. Fungu la 8 anasema yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kama haupendi wewe haumjui Mungu, maana Mungu yeye ni upendo. Katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanae pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba alitupenda sisi akamtuma mwanae kuwa kipatanisho cha dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Tukipendana Mungu kaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Hakuna mtu aliyemuona Mungu, lakini pale tunapopendana ni udhihirisho Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo udhihirisho mkubwa kabisa wa kutuonyesha kweli tuna Mungu ni pale tunapopendana. Wakati tunapokuwa na upendo, tukapendana, tukajaliana, tukathaminiana, huo ni uhakika kwamba Mungu yupo ndani yetu. Katika hili twafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Kwa hiyo kumbe Mungu anakaa ndani yetu kwa kutupa Roho wake. Na ndio unarudi kwenye fungu la 12, tukipendana Mungu anakaa ndani yetu, na tunafahamu anakaa ndani yetu kwa sababu ametupa Roho. Kwa hiyo kumbe ni Roho wake ndiye anayetufanikisha tupendane. Maana kwenye fungu la 12 anasema tukipendana Mungu anakaa ndani yetu, lakini fungu la 13 anasema tunakaa ndani yake naye ndani yetu kwa kuwa ametushirikisha Roho. Kwa hiyo kumbe tumeshirikishwa Roho. Kushirikishwa Roho ni kushirikishwa tabia ya Mungu, ni kushirikishwa upendo wa Mungu. Pale tunaposhirikishwa Roho tunashirikishwa tabia ya Mungu, na hapo ndipo tunashirikishwa upendo wa Mungu. Anasema fungu la 14, sisi tumeona na kushuhudia kwamba Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kila akilia ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumefahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Fungu la 16 anasema Mungu ni pendo, naye anayekaa katika upendo huyo ndiye anakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo mahali ambapo tutaweza kuungana na Mungu na Mungu akaungana na sisi ni pale tunapokuwa na tabia yake. Kwa sababu Mungu ni upendo. Unapokuwa na upendo, basi Mungu anakaa ndani yako. Kuwa na upendo ndani yako ni Mungu ndani yako, na kuwa na upendo ndani yako ni wewe kuwa ndani ya Mungu, ni wewe kuwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na upendo unakuwa ndani ya Mungu, kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Fungu la 17. Anasema katika hili pendo la Mungu limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo upendo utatufanya tufanane na Yesu. Ndio anasema tunatakiwa kupendana kama yeye alivyotupenda sisi. Tutafanana na Yesu humu duniani, tutaidhihirisha tabia ya Yesu wakati tunaposhirikishwa Roho. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kweli huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu. Mwenye hofu hakukamilishwa katika upendo. Sasa upendo ni tofauti na hofu. Unapokuwa na upendo, upendo sio hofu. Hatumtumikii Mungu kwa hofu ya kuchomwa moto, hatumtumikii Mungu kwa hofu yoyote, bali tunasukumwa na upendo. Upendo daima unaamshwa na upendo. Upendo haulazimishi. Kwa hiyo hata Mungu hataki upendo wa kulazimisha, anataka hiari na hataki hofu. Mungu hatumtumikii kwa hofu, kwa kuogopa, nidhamu ya uoga. Anasema upendo wa kweli ni pale hautakuwa na hofu. Kwa hiyo hatuna hofu kwa Mungu, bali tunampenda kwa sababu ni baba yetu mwema na ameondoa ubinafsi ndani yetu kwa kutushirikisha Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo upendo sio hofu. Hofu, wale wanaosukumwa na hofu katika kumtumikia Mungu, hao hawana upendo. 19, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Sasa hapa inatupa sababu ya sisi kupenda. Upendo wa Mungu hauna sababu, lakini upendo wetu una sababu. Sisi tunatakiwa kupenda kwa sababu muumbaji wetu ni upendo. Kiumbe yoyote anatakiwa kudhihirisha upendo kwa sababu yeye aliyemuumba ni upendo. Kwa upendo ndio kanuni ya maisha. Sisi tunapenda kwa sababu Mungu ndiye aliyetupenda sisi kwanza. Kwanza hata wazo la uumbaji, kuumba viumbe na vikawepo, huo ni uthibitisho ya kwamba Mungu ni upendo. Upendo unafunuliwa kwanza na ili wazo la uumbaji. Uumbaji ni uthibitisho ya kwamba Mungu ni upendo, kwamba angeliweza kuishi yeye peke yake milele na milele, lakini aliamua kuumba viumbe akavishirikisha uzima viweze kuwa naye na sasa viwe naye milele na milele. Hiyo ni upendo. Kwa hiyo upendo, uumbaji ni ufunuaji wa wazo la Mungu la upendo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupende kwa sababu yeye alitupenda sisi kwanza. Na sasa tuna picha kamili ya kwamba hata baada ya Mungu kuumba dunia hii, dunia hii iliweza kupotea na Mungu tena akaikomboa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ukombozi na wenyewe ni picha kubwa ya upendo. Upendo hapa sasa ukiwa umefunuliwa wazi, upendo wa Mungu ukiwa umeonekana na kutambulika wazi. Kwa hiyo sasa, rafiki zangu wapendwa na ndugu zangu, sisi tunapenda kwa sababu Mungu anatupenda sisi kwanza. Tunatakiwa kuwa na upendo kwa sababu Mungu ametupenda sisi kwanza. Mtu akisema anampenda Mungu, fungu la 20, mtu akisema kwamba anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana yeye asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Kwa hiyo amri hiyo tumepewa na Mungu ya kwamba yeye ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Na upendo ndiyo amri ya Mungu. Upendo ndiyo amri kuu ya Mungu. Sheria ya Mungu imejengeka katika upendo. Tunaweza tukasema Mungu ana sheria moja ambayo ni upendo, na hiyo sheria ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kumpenda Mungu, kipengele cha pili ni kumpenda jirani yako. Kipengele cha kwanza ambacho ni kumpenda Mungu kikifafanuliwa tunapata amri nne. Kumpenda Mungu, kipengele cha kwanza ni kutokuwa na miungu mingine. Kipengele cha pili ni kutokufuata sanamu. Kipengele cha tatu ni kutokutaja jina lake bure. Kipengele cha nne ni kuitunza siku yake ya saba, Sabato takatifu, na kumpenda jirani yako. Kumpenda jirani yako. Kipengele kina vipengele sita. Kipengele cha kwanza, kumpenda jirani yako ni kumheshimu, kama kuwaheshimu wazazi na watu wanaotuzidi pia na hata wadogo. Kipengele cha pili ni kutoa ua. Kipengele cha tatu ni kutokuzini nao. Kipengele cha nne ni kutokuwasemea uongo. Kipengele cha tano ni kutokutamani vitu vyao. Na kipengele kimoja hapo kipo hapo kipengele kimoja pia vinakuwa vipengele vingapi? Vinakuwa vipengele sita, ambapo sasa amri upendo ukifafanuliwa ndipo tunapata zile amri 10. Zile amri 10 katika mlima Sinai ni fafanuzi tu ya neno moja, kupenda. Kwa hiyo amri ya Mungu ni upendo. Kama ungeliweza kuulizwa Mungu ana amri ngapi, ungeweza kujibu kwa ujasiri, Mungu ana amri moja tu ambayo ni upendo. Ina vipengele viwili, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Vikifafanuliwa, upendo ukifafanuliwa, ndipo tunazipata zile amri 10. Kwa hiyo rafiki yangu mpenzi na rafiki yangu mpendwa ambaye unanisikiliza, je, ninawezaje kujua kama nina Roho Mtakatifu? Ninawezaje kujua kama nina Roho Mtakatifu? Leo tumeona hili jambo la sita ambalo tumelifafanua ni kwamba utakuwa na upendo kwa wanadamu wengine, upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wengine, na ni mpaka Roho Mtakatifu awe katika maisha yako. Je, rafiki yangu unayenisikiliza, huoni umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu saa hii? Saa hii hebu tukampate Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye anayeumimina upendo wa Mungu. Huwezi kupenda bila kuwa na Roho Mtakatifu, vinginevyo utaendelea kuwa na chuki na ubinafsi, kulaani watu, kulipizia watu visasi. Hiyo ndio itakuwa roho yako. Ni mpaka upate roho nyingine kutoka kwa Mungu ndio itakufanya uweze kuwa na upendo. Saa hii mpendo unayenisikiliza na kunifuatilia, saa hii ambaye unafuatilia na kusikiliza popote ulipo mahubiri haya, ninakusihi ya kwamba uweze kuona uhitaji wa kumpata Roho Mtakatifu. Saa hii ukajazwe na Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na upendo. Na kama una upendo wa kuwapenda hata adui zako, ni uthibitisho na Roho Mtakatifu, vinginevyo huwezi kupenda. Kwa hiyo Mungu akubariki. Kusudi la masomo haya bado ni kuweza kuhakikisha kwamba tunampata Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiyo mapungufu yetu makubwa. Tunapungukiwa Roho Mtakatifu. Hili ndilo tatizo letu kubwa na baya zaidi tulilo nalo leo, na chanzo cha Ukristo leo kuwa katika matatizo ni kukosa Roho Mtakatifu. Hili ndilo tatizo letu baya zaidi. Kukosa Roho Mtakatifu kumeleta hasara kubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo bado tutaendelea na swali hili hata katika somo linalofuata. Je, ninawezaje kujua kwamba nimejazwa na Roho Mtakatifu? Bado tunaendelea na swali hili. Usiache kufuatilia somo hili, na nikuombe kwamba uendelee kumwomba Mungu wakati tunapoendelea na masomo haya, maana shetani anachukia na hataki ujazwe na Roho Mtakatifu. Maana ukijazwa na Roho Mtakatifu utatoka kwenye ubinafsi ambao ni tabia yake. Utakuwa unawapenda watu na utakuwa na uzima wa milele ndani yako. Kwa hiyo shetani anataka ubaki katika ubinafsi na anataka ubaki katika chuki na kuwalaani watu na kulipiza visasi. Hiyo ndiyo hali ya shetani anayoitaka. Lakini utakapokuwa na upendo umemtoroka, maana unakuwa umetoka mautini na umeingia uzimani. Rafiki yangu mpendwa, popote unaponifuatilia, nia yangu na kusudi la kuleta mfululizo wa masomo haya, mada kuu ikiwa ni Roho Mtakatifu, ni wewe ukajazwe na Roho Mtakatifu. Na mada hii kwa sababu imesauliwa sana na wahubiri wa Injili leo, wanapita kwa juujuu kuhusu mada hii ya Roho Mtakatifu. Sasa tutatulia kabisa katika mada hii, na somo hili litakuwa mwendelezo, tutaendelea nalo, hatutaacha saa hii. Tutaendelea kuleta mada zinazohusu kujazwa na Roho Mtakatifu ili ukaone umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Binafsi saa hii hakuna kitu ninachokitamani, hakuna kitu ninachokipenda zaidi ya kwamba nikajazwe na Roho Mtakatifu. Na wewe ninatamani rafiki ujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akayajaze maisha yako. Hili ndilo kusudi na hili ndilo nia la masomo haya. Mungu akubariki, na ninakuombea ya kwamba masomo haya Kwako yasiwe ya kawaida, zisiwe nadharia ya kwamba unaposikiliza Roho Mtakatifu akakuguse na akakujaze. Mungu na akubariki mpaka pale atakapotupa kipindi kingine kwa neema yake na kwa upendo wake, ili tuendelee kujifunza mambo haya. Kwa hiyo Mungu akipenda, tutaendelea na masomo haya kuendelea kufunua jambo hili pale atakaporuhusu tuweze kupata nafasi, tuendelee kujifunza mambo haya. Mungu na akubariki, na saa hii nakuombea shetani akashindwe kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu ukajazwe na Roho Mtakatifu. Bwana akubariki popote ulipo. Tupige magoti tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwema utupendaye, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Roho wako Mtakatifu na kusi akapate kuyaongoza maisha yetu. Naomba Bwana ukapate kutujaza kwa Roho Mtakatifu. Tumejifunza kwamba tunatakiwa kuwa na upendo na kwamba upendo tunaotakiwa kuwa nao ni upendo wako Mungu. Bila kutujaza kwa Roho wako Mtakatifu hatuwezi kuwa na upendo, kwa sababu upendo ule wa kweli ambao si ubinafsi unatoka kwako pekee. Msaidie mtazamaji na mfuatiliaji, masomo haya saa hii yasiwe nadharia tupu zisizo na uwezo, bali saa hii Bwana, masomo haya yakawe injili ambayo ni uwezo wa kumtoa mtu katika dhambi. Naomba Bwana saa hii maneno haya Bwana ukazidi kunipa Roho Mtakatifu ili ninachokisema kiwe ni uwezo wa kumtoa msikilizaji na mfuatiliaji katika dhambi. Nasi Bwana wote katukamilishe, na tunaomba saa hii shetani akashindwe kwa jina la Yesu. Ndivyo tunaomba haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta Mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.